2022 ni mwaka wa mavuno. Karibu abudu nasi Living Water Kibaha Center, Life Changers Chapel, kwenye ibada zetu za kila siku ya Jumapili, kwenye ibada ya sifa na neno saa 3:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Siku za Alhamisi kwenye ibada ya kujifunza neno la Mungu saa 10:30 hadi saa 12 jioni. Tupo mtaa Kilimahewa, barabara ya Mfinanga, baada ya soko la matunda Loliondo. Karibu kwenye mafundisho yetu ya neno la Mungu kupitia ukurasa wetu wa Facebook Life Changers Chapel, YouTube Life Changers Chapel, Instagram Life Changers underscore Chapel underscore Kibaha. Life Changers Chapel, reaching out, reflecting Christ and renewing lives.
Karibu sana. Tunampenda Yesu, tumeokoka. Haleluya, haleluya. Tunazungumzia vitu ambavyo vinaweza kuzuia maombi yasijibiwe. Fungua kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza. Vizuizi vya maombi. Watu wengi sana wamekuwa wakiomba na wengi wamekuwa wakilalamika kwamba ninaomba sana, lakini kile ninachokiomba sioni majibu au sioni matokeo. Na hali hii imekuwa ikizuia au ikivunja moyo, ikikatisha tamaa, haswa katika Wakristo katika maisha ya maombi. Maombi ni sawasawa na mtu ambaye analima, anayefanya biashara, anayefanya kazi. Mtu yoyote anayefanya kazi huwa anapenda kuona matokeo ya ile kazi ambayo anaifanya. Hakuna mtu ambaye anapenda kulima alafu mwisho wa siku alime eka 10 apate debe moja. Hakuna mtu ambaye anapenda kuona analima alafu apate mavuno kidogo. Ni sawasawa na mtu ambaye anayeomba anapenda kuona anachokiomba anapata kuona majibu ya Mungu katika maisha yake. Biblia inasema kitabu kile cha Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa saba nitasoma. Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa saba. Anasema, mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha. Anaanza kuelezea na kuweka masharti au vigezo. Anasema kila tawi lisilozaa, tawi lolote lile ambalo halizai, yeye analiondoa. Na mara zote wanasema Mungu au Yesu mara zote anapofundisha anatumia mifano ya vitu viwili. Jambo la kwanza, mara zote anatumia agricultural, mifano ya kilimo kwa sababu ya nature na mazingira ya kule. Lakini mara ya pili, Yesu huwa anatumia architectural, mifano ya kisanifu katika kufundisha kwake. Na hapa leo anatupeleka katika mfano wa mtu ambaye ni mkulima. Anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ile neno nililowaambia. Unasikia? Anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno ambalo nimewaambia. Kwa tunaona anaanza kuelezea nafasi ya neno katika maisha ya Mkristo. Anasema mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno ambalo nimefanyaje? Nimewapa. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake. Tawi haliwezi kuzaa kama tawi hili haliko katika mti au shina. Anasema kaeni ndani yangu na maneno yakae wapi? Ndani yenu. Haleluya, haleluya. Anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, Kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Kwa unaona, sharti mojawapo ili uweze kuzaa lazima ukae ndani ya nani? Ukae ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Sasa huwa anasema Biblia ni formula. Biblia ni formula. Ukisoma Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Umesikia? Umesikia? Kwa hiyo anaposema tukae ndani ya Yesu, maana yake neno la Mungu, sisi tukae ndani ya neno la Mungu na neno la Mungu likae ndani yetu. Bila neno la Mungu hatuwezi kuzaa au maombi yetu hayawezi kuwa na majibu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba tukikaa ndani ya Yesu, tukikaa ndani ya Yesu, mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Kwa tunapozungumzia habari ya vizuizi, ya mambo ambayo yanazuia maisha ya maombi au maombi ya watu wengi kuto kujibiwa, ni ukosefu wa neno la Mungu au ni ukosefu, kukosa ufahamu wa neno la Mungu. Na hapa ndipo ambapo kanisa limeingia kwenye shida. Unajua, kuomba sio kupayuka. Kwa unaongea tu Baba nipe, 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 nipe. Au kuomba sio unapita unasema ile nyumba ya kwangu, ghorofa ya kwangu. Nilifundisha hapa wiki iliyopita nikasema moja ya kudhihirisha imani ni kutamka, si ndio? Unasema kile ambacho unakiamini, lakini hausemi kwa sababu tu neno kwa mdomoni, unasema kwa sababu una msingi wa neno la Mungu ambalo linakuongoza. Haleluya! Kwa neno la Mungu linapokuwa ndani yangu ndio linanipa ujasiri wa kutoka kusema kwa kupigwa kwake nimeponywa, kwa sababu nina neno ambalo liko ndani yangu, ninaliamini neno la uponyaji ambalo Bwana amesema kwa kupigwa kwake nimeponywa. Hili neno nimelichukua na limekuwa sehemu yangu ya maisha yangu. Napotembea linaimba ndani yangu, napotembea naona uaminifu wake, napotembea naona uweza wake, kwa sababu neno limesema. Kuna tofauti ya kutembea na ukariri maandiko na kuna tofauti ya kuliamini neno. Ukiwa unakariri maandiko utakuwa unaimba kama chiriku, na kile neno haliko ndani yako, halina nguvu, halina uwezo. Lakini neno ambalo liko ndani yako umelisoma ukapata ufunuo nalo katika jambo, katika uhitaji, katika mapito yote unapitia, lile neno linakuwa na nguvu hata kama mazingira yanakuwa sio rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umekata tamaa, umevunjika moyo. Hata wewe ambao unafuatilia maombi haya, hata wewe ambao unatazama kwenye TV muda huu, hata wewe ambao uko mahali hapo unaniangalia muda huu, yawezekana umeomba na umefika mahali umeona Mungu ajibu. Nataka nikwambie yuko Mungu anayejibu mchana wa leo. Yuko Mungu anayejibu. Yuko Mungu anayehusika na kila jambo katika maisha yako. Ukiamini tu yeye anaweza. Lakini tumeona kizuizi mojawapo ni kukosa ufahamu. Chagua leo kujenga ushirika na Mungu. Ukiamua kujenga ushirika na Mungu, ukiamua kuwa mwanafunzi, maneno yake yakikaa ndani yako, yeye anasema ombeni lolote naye anajibu. Naomba usimame. Ninakuadhimisha Bwana kwa ajili ya wema wako. Ninakuadhimisha Bwana kwa ajili ya rehema zako. Ninakuadhimisha Bwana kwa ajili ya fadhili zako. Ninakuadhimisha Bwana, ninakuadhimisha Bwana katika jina la Yesu. Omba, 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 omba.
Endelea kukiri uzima na mwambie Bwana asante. Haleluya. Kama ni biashara, ukienda kesho ni biashara yako, unapoingia mwambie Bwana nakushukuru kwa sababu ya muujiza ambao umeufanya tokea siku ya Jumapili. Ninapokea muujiza wako, ninapokea uzima. Anza kushukuru, endelea kushukuru kwa yale yote ambayo umeyaomba, na Bwana siku hadi siku atakuwa akijidhihirisha kwenye kile ambacho umekiomba mahali hapa mchana wa leo. Haleluya.
Amen.